Bwana, sasa hivi mjini ni mambo tu ya Litakufa Jitu.
Litakufa jitu.
Sukari uko pressure.
Litakufa jitu.
Ndio habari mpya in town. Unajua, moja kati ya story kubwa, story konki juu ya wimbo mpya kabisa ambao umeweza kutoka tu na kupakiwa kwenye app ya YouTube, ambako sasa hivi ni kueleze tu ya kwamba wimbo unakimbiza kinomanoma na everyone anataka kusikia maajabu ambayo yamesukwa ndani ya wimbo huo hapo, pamoja na Harmonize, Country Boy na DJ 7 ambaye ni DJ maarufu sana, DJ ambaye anazidi kufanya yake na kuendelea kuhakikisha ya kwamba kila anachokifanya basi anafanya vitu vya kitofauti. Tunazungumzia DJ 7 Worldwide, Konde Boy, Konde Spiderman, Jeshi Music, Litakufa Jitu, Country Boy ndio habari ya mjini sasa hivi jamani. Kiukweli mambo yanazidi kuchachama, mambo yanazidi kuwa moto. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya surprise, big surprise. Unajua, moja kati ya story hivi siku chache ambazo zimepita, kuna story ilikuwa inasambaa sana katika mitandao ya kijamii sana sana kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook, ambako baadhi ya mafans walinukuu kutoka katika akaunti ya Twitter ya Diamond Platnumz akisema ya kwamba kitaa jamani pametulia, achie vitu hivi. Watu wakaamini kabisa ya kwamba ni mambo tu ya mziki, maana ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz anadili nacho for now. Kwa hiyo watu wakaamini ya kwamba very soon tusubirie mengi ambayo Diamond Platnumz ataenda kuyafanya, ataachia kitu kikali. Lakini kueleze tu ya kwamba Harmonize hajasubiri wala hajataka jamani damu itulie.
Atulazage damu leo patachimbika mitungo zamzam.
Ametaka kabla damu haijaanza kuchemka mambo ya wake, ameamua kabisa afanye ya kwake jamani, hajatuliza kabisa wala hajalaza kiporo, maana ndio hivyo tena kitachacha. Ameamua naye kuibua la kwake, ambako DJ 7 ameamua kuachia kitu kikali kama hicho. Pole Litakufa Jitu ndio habari ya mjini, ambako Harmonize amekuja na staili mpya jamani, ameamua naye kuingia kwenye hip hop music jamani. Afro East album mbona kama itatutoa jasho. Watu tunazidi kuelewa ni nini ambacho Harmonize alikuwa anakizungumza wakati Harmonize anakuja na anafanya mziki na akaamua kujimanage mwenyewe. Kulikuwa kuna mengi ambayo yaliongelewa, alionekana kama hatoweza, walizungumza mengi, lakini up to now tumeshaona mabadiliko, creativity. Kiukweli kuna namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ya kwamba is the man ambaye anatarajiwa na watu wengi kwamba atafikisha industry ya music mbali zaidi, nikimaanisha ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anapata headache ambayo si ya kawaida, cause ushindani umeanza kuwa mkubwa, na ukiangalia ile uhalisia tu hatujawahi kuona Diamond Platnumz akifanya this kind of music, ambako Harmonize ameamua kuingia kwenye hip hop music. Hajaingia actually direct, lakini ametry na amefanya kitu kizuri kiukweli, ametunyoosha, si utani. Kitu ambacho amekifanya ni kizuri, kila mtu anakisifia, kila mtu ameona ni kitu kitofauti. Nikueleze tu ya kwamba hii video ama tukisema audio ambayo imeweza kupakiwa na mpaka sasa hivi inazidi kusogea kinomanoma na watu wanazidi kuiangalia, ina viewers ambao si wa kitoto kuanzia ilivyoweza kupakiwa. Si kitu ambacho kiukweli ni cha kukifumbia macho, ni kitu ambacho tunataka tukizungumze na tuangalie kwa jicho la pili ya kwamba Konde Boy ameamua kuwaua, ameamua kuwaua ambako ameamini kabisa kwamba hii Afro East bana itakuwa ni moja kati ya kitu kitamu mjini, kitu kitamu ambacho kila mmoja ataelewa nini ambacho kimepikwa kikapikika. Yaani kama ni maviungo basi amechanganya ya aina yote. Nikueleze tu kwamba amezungumza ya kwamba kiukweli yeye hatishiwi na chochote, alafu anao mapene, anayo hela hapa mjini. Alafu akasema kabisa ya kwamba sometimes anazigiawa wai kwa sababu amejazwa nazo, amejazika, ana bonge ya mkwanja ambao uko bank, na anaamini kabisa ya kwamba yeye vile ambavyo walikuwa wanashindana wakitaka acheze mchezo ambao wao walikuwa wanataka, basi Harmonize amezungumza na kusema kabisa ya kwamba huu mchezo hawauwezi, wakacheze ukuti. Mimi nahisi unaelewa maana ya ukuti, ile ukuti ukuti ya doda ya vitu kama hivyo, hapo walivyokuwa watoto wote walikuwa wanacheza sana. Akafunguka akasema kabisa kwamba wale ambao walisema ya kwamba hawawezi wanaona haya. Alafu pia vile vile moja kati ya mashairi na mistari ambayo imetumika ambayo ni moja kati ya message ambayo imebe sent na Harmonize, amezungumza na kusema kabisa ya Kwamba he has a man power, ya ana man power, ana money katika bank account ambako sometimes anazigawa. Ndio mambo ambayo Harmonize ameamua kuyaweka kwa ndani na kuonyesha kiburi ya mapene ambayo kwa sasa hivi anayo, vile ambavyo watu walizungumza kwamba hataweza kwa namna moja ama nyingine, na pia vile vile ameondoka na muondoko wa hip hop sasa hivi mambo yanazidi kuwa fire, mambo yanazidi kuwa moto. Kuna baadhi ya watu ambao wameamua kudrop comment zao na kuonyesha kabisa kile ambacho Harmonize amekifanya. Kuna wengine ambao wako ki negative comments na kuna wengine ambao wamezungumza ule uhalisia na kitu ambacho kipo. Hivyo watu wengi sana wakaona kama jinsi ambavyo Harmonize amepita na hizo staili kama amepita na staili za Rayvanny tupu, lakini mimi nikueleze tu ya kwamba kiukweli kuna baadhi ya kitu ambacho kikifanya kama ni kizuri lazima tu kinaweza kikawa na different kind of feedback. Hivyo basi unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine Harmonize amepata feedback ambazo ni negative pamoja na positive. Mimi nataka nikudondoshee baadhi ya comment na mafans ambao wamezungumza juu ya hii ngoma ambayo Harmonize amekuja na mdondoko wa style yake. Ameamua kutuondokea ki hip hop music na ameshirikiana kabisa na Country Boy, bila kumsahau DJ7. DJ7 Worldwide ndivyo ambavyo anajiita yeye, moja kati ya DJ ambaye anampa kiburi sana Harmonize na kumfanya yes ajisikie kwamba ana mtu ambaye naye pia anamsupport kwa namna moja ama nyingine na kuendelea kumpa na yeye pia ubunifu wa hali ya juu zaidi. Kuna baadhi ya watu ambao wamedondoka wakasema ngoma ni kali, watu wakasema jeshi kachana utamu. Kuna wengine wamezungumza wakasema kabisa kwamba hakuna kitu hapo. Unajua sometimes kuna watu wa tofauti tofauti. Pia kuna wengine wamesema kiukweli Konde Boy leo amechana, ameamua kuwaua. Da, huyu ni hatari. Kuna wengine pia vile vile akasema kabisa ya kwamba Konde Boy endelea kuwaua kwa namna moja ama nyingine. Wengine pia wakakataa wakasema hamna ngoma hapa, Harmonize ana copy style ya Rayvanny kurap, try to be your own Mr Sampling aka Konde Sample Boy. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya mafans wamedondoka, kila mmoja akitoa yake ya moyoni. Lakini moja kati ya comment ambazo zinazidi ni jinsi ambavyo watu wameendelea kusema ya kwamba Konde Boy jeshi mbunge umetisha kinoma noma, umetisha bro. Watu wanaweka vi emoji vya fire kama hivyo ambavyo wanazidi kukubali kile kitu ambacho Harmonize amekifanya. Reality tu tukizungumza ule uhalisia, kitu ambacho amekifanya Konde Boy katika style mpya, mdondoko wa hip hop music, ameamua kufanya kitu cha kitofauti na amezungumza mashairi ambayo ametumia huko, ametumia mashairi magumu kidogo ambayo lazima utumie ngumu kumeza hata kama utaki, ili uweze kuelewa kile ambacho amekizungumza kwa namna moja ama nyingine, na ameamua ku hit na song ya aina hiyo hapo. Ya ndio 2020 tumeianza hivyo, hiyo ndio Afro East. Maana alizungumza na kudai kwamba moja kati ya kitu ambacho anataka akifanye cha kitofauti ni kupika mziki wa Afrika kwenye chungu kimoja, alafu pia vile vile aendeleze upendo kwenye Afrika nzima kama ikiwezekana. Hivyo ndivyo ambavyo Konde Boy ameamua kufanya na lebo yake Konde Worldwide Music akiwa pamoja na Country Boy na DJ7 Worldwide, ambako ameamua kufanya kitu cha kitofauti, ngoma kali, ngoma kali mjini ambayo sasa hivi inasumbua. Kiukweli mimi nikwambie tu ya kwamba litakufa jitu, litakufa. Alafu Harmonize ameshaweka kiburi ya pesa, amesema kabisa ya kwamba he is a man of power, alafu ana money in his bank account, alafu pia anazigawa sometimes kwa sababu maybe zinamjaa ya account yake itakuwa inatema tu pesa kwa namna moja ama nyingine. That's why amefunguka na kuelezea na Konde Boy for everybody ndicho kitu ambacho yeye anakiamini na kufanya utofauti. Wale ambao walisema kwamba hawezi, basi ujumbe umefika kabisa na kusema ya kwamba wakacheze tu ukuti, kwa sababu hii ngoma hawataiweza kabisa, ni ngoma gali kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye social media katika YouTube, na watu wengi zaidi wanazidi kufuatilia ngoma kali kama hii hapa, mziki mzito ambao Harmonize ameamua kutunyoosha kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba watu wengi wananyooka, penda wasipende, kwa sababu ndivyo ilivyo, kitu kikali. Jeshi ameamua kuachia mautamu kama hivyo, ameamua kabisa kuonyesha ya kwamba yeye bana Konde Boy leo ameamua kuua tu, ndio ikae kinamna hiyo, hataki utani. Harmonize amekuja kivyake vyake, amekuja kimuundo mpya. Hiyo ndio 2020, mwaka wa mabadiliko kama hivyo, mwaka unaogawanyika. Kiukweli lazima litakufa jitu tu kwa namna moja ama nyingine. DJ7 Worldwide ndio habari ya mjini, Country Boy pamoja na Harmonize, Konde Boy Worldwide Music Label ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutembea just for the world, yeah. Alafu anakuambia Konde Boy for everybody. Mimi nikueleze tu kwamba Unatakiwa drop that comment of yours na wewe ufunguke kama baadhi ya watu ambao wamedondoka na comment zao baada ya kusikia hit song kama hili hapa, wakazungumza ya kwamba Konde Boy kaua. Kuna wengine ambao wamekataa, kuna wengine ambao wamesema ametisha, kuna wengine wamesema you kill it, kuna wengine ambao wamezungumza na kusema jamani, hivi ni vioja, wengine wamesema uoyo. Unaona mambo kama hayo ambayo yanaendelea, lakini na wewe pia una fursa kubwa sana ya kudondoka na comment yako. Usipiti tu bila kudondosha chochote, zungumza useme na wewe unaona ameua ama amezingua. Je, ni kweli kaiga miondoko ya Rayvanny ama na wewe pia una support ya kwamba ametengeneza kitu chake peke yake? Kwani mziki wa hip hop una miondoko gani jamani? Mimi nikueleze tu ya kwamba kuna mengi ambayo yatazungumzwa, lakini Jeshi kiukweli ameshasema ya kwamba litakufa jitu, tukae tu mkao wa kula zaidi, maana 2020 lazima jitu life. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku ta drop nyingi story ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka tu ya kwamba to West always we are the best. Bye bye.